Story ipo hivi, huyo msichana alikuwa na mimba lake huko kalitoa huko na bwana wake. Wameachana huyo na bwana wake. Bwanangu mimi alikuwa anamfanyia hisani tu. Alikuwa anamfanyia hisani tu kumuonea huruma ile mimba. Alikuwa na huruma, yani alikuwa anajitilisha huruma, walikuwa ni marafiki tuseme. Ushaona?
Mtu unaweza ukakutwa kama hapa, yani ukishajua mfano wewe Mtanzania, unaona bwana. Yaani ukishakujua Mtanzania tu kwa maana hiyo watu wanakuja na kupiga shaba. Sisi tulikuwa tunakaa ghetto.
Okay.
Unaona, wakaja sasa wakatuvamia wale wazulu, wakatukamata, wakatutia kwenye ndege, wakaturudisha huku. Watoto zangu wakubwa kabisa.
Inawezekana wamenipita hata mimi.
Yaani mimi natarajia sasa hivi kupata wajukuu, yaani na mjukuu mmoja.
Yaani siku gani unazozipata mpaka zinakufanya usiache?
Ni mitingo tu ya kawaida ambao hata yale mawazo ya kuwa na maisha ya kuwa na mke, maisha ya mademu unakuwa kidogo yanapita mbali yani. Nikaingia kwenye mambo ya madawa kulevya, ndo mpaka sasa hivi bado natumia haya madawa.
Pole.
Nahitaji kuacha lakini da sijui
Unafikiri kuna sober houses.
ya
Wewe ukiwa mwenyewe unataka, yani uko willing kabisa, unataka wewe mwenyewe unaweza ukapona. Kwa hiyo wewe uko tayari kabisa kuacha?
mimi niko tayari kuacha,
Kwa hiyo tukipata watu watakao kusaidia kupeleka kwenye sober house, utaenda kweli?
nitaenda nitaacha fresh.
My name is Esther Mordecai. I'm 32 years old. And I'm in Tanzania like 15 years now. But I thank God to be in this situation because it's God will. I know that one day God will do something new in my life, and God, He will make a way. I'm a Kenyan, but I like Tanzanian people.
You're Kenyan woman. Tell us about the situation of Kenya.
Kenyan people, they don't like to help another people. Like we are like, yeah,
So we can say that.
yeah, like,
That is not good, but we can say that.
yes.
Kenyan are selfish. We know that.
No, not feel selfish, no, no, no.
I know them.
They are my people, but I don't like to.
That is not insult.
Yeah, but let us say that. Thank you.
Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu, na leo bwana nimeamua kuja zangu Uswazi huku. Kuna watu wana pambe zao, wana tashtiti zao, leo wanataka kutoa kero zao, wako hapa. Kwa hiyo cha kufanya saizi ni kuendelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share na comment ili tuweze kwenda pamoja. Haya, kina dada, mambo zenu?
Safi.
Wanakujua kama nani wewe?
Mimi wananijua kama Aisha.
Aisha. Aisha, pande zipi wewe unaishi?
Aisha pande za Mburahati.
Mburahati. Haya, wewe leo kero yako unataka kumsaganua nani?
Kwanza ngoja nikae vizuri.
Ehe.
Kero yangu kuna nataka niwasaganue wasichana wote ambao wasiojua kujishikilia mbele za wanaume za watu.
Ndio.
Wanaume wasichana hao wanajishaua, yani wao wakiachwa wanataka kila mtu awaachanishe na wenzao.
Eh. Kwa hiyo wao kwa sababu wametalikiwa wanataka na wenzao jamani.
Wao mapepe yao nakwambia kutwa kushinda kwenye vibaraza na maofisi ya wanaume za watu inahusu.
Ehe.
Yani ukiwatizama shule zenyewe zimewashuka, nakwambia kama mitaro ya maji machafu, hawaelewi, nakwambia maisha yamewashinda.
Niambie.
Magaga shuti yanachana neti, mtu bado anajiona mzuri kumpita mwenzio kwenda kumchukulia bwanako inahusu.
Nani walofanya hivyo?
Kuna mdada mmoja hivi mimi mwenyewe hata simuelewi, yani hata haeleweki kwanza.
Hebu tupe story kidogo, imekuwaje?
Story ipo hivi, huyo msichana alikuwa na mimba lake huko kalitoa huko na bwana wake. Wameachana huyo na bwana wake. Sasa anataka kutafuta baba mlezi, kuja kwa bwanangu mimi kujing'ang'anisha, kujibebisha ofisini haeleweki, kutwa anashinda ofisini kisa nini? Anapiga story kutafuta baba mlezi, inahusu nini?
Sasa wewe ulijuaje kama anatafuta baba mlezi hapa?
Mimi nimejua kwa sababu yule msichana yule toka yupo na mimba, bwanangu mimi alikuwa anamfanyia hisani tu. Alikuwa anamfanyia hisani tu kumuonea huruma ile mimba kwamba yani sikiliza nikwambie, mimi bwanangu tata alikuwa na huruma, yani alikuwa anajitilisha huruma, walikuwa ni marafiki tuseme, ushaona?
Hisani gani tena hizo? Ehe.
Walikuwa ni marafiki, basi akija pale, ndugu yangu naomba nisaidie kitu fulani kitu fulani, basi yule mwanaume naye anatoa na mkono mwepesi anampa, si ndugu si rafiki.
Na wewe upo tu naangalia.
Mimi mwanzo nilijua ni mimba tu imependa hiyo, labda mimba imempenda ni kawaida.
Mimba imempenda mumeo.
He, mwenzangu mimba mpaka kujifungua inahusu nini? Kuja yani hata simuelewi huyo msichana.
Yaani wewe urafiki wao umeanza lini?
Urafiki wao wameanza kuzoeana baada ya mimba.
He?
Ehe, mimba.
Mumeo alikuwa anafanya kazi gani?
Mume wangu mimi yupo kwenye saluni yake mwenyewe ya kucha.
Ya, kwa hiyo dada mteja wake.
Alikuwa mteja wake kabla hajapata ujauzito.
Ehe.
Baada ya hapo akawa tu mtu wa nyumbani na hivyo kaachwa, hana kazi, hana baadhi.
Basi kuwa kushinda pale, akitoka labda nisaidie kiasi fulani anapewa kama ile kirafiki. Sasa yeye ndo anachukulia kama yule ndo baba mlezi, atakuwa baba mlezi.
Kwa hiyo anapigiwaga simu na wewe upo hapo?
Apigiwe simu, apigiwe simu aende wapi? Yeye ndo anajilete, yani yeye ndo anakuja kishida shida analialia pale ofisini kwa mwenzangu, anapewa hela anaondoka.
Yaani akiomba hela anaombaje? Anakuja nyumbani.
Sasa naona hey, hii ndio nishaipata sasa.
Wewe nani alikupaga hizo habari kwamba kuna mtu anakuja kuomba hela hapa?
Hizo habari mimi mwenzangu alikuwa anifichi, alikuwa ananiambia oh, hata ukinikuta naye usichukulie vibaya, huyu ni mimba na hivi na hivi, na nikaelewa mwanzoni. Lakini nafikia stage mtu anakuona kama mavi, anakudharau, anasahau kama yeye anasaidiwa tu pale.
Kwa sasa wewe dharau gani ashawahi kukuonesha? Dharau gani ashawahi kukuonesha?
Yaani toka amegundua kwamba mimi huyu yule ni mtu wangu, kwa sababu mwanzo alikuwa ananiona tu pale ofisini ajui. Basi nakwambia mama, ukimsalimia anakunyali, utafikiri nimemchukulia bwana.
Kwa alikuwa anamtaka bwana.
Alikuwa anamtaka na ndio sasa hivi anamtaka kwa sababu kashaachwa, anamtaka kwa sababu ana shida zake binafsi, hana mume.
Kasheshe. Haya, unawaambia vipi watu wenye tabia kama hizo?
Nasemaje, wasichana wote wenye tabia hizo muache, mkiachwa achikeni, sio lazima kila mtu aachwe na kama mlivyoachwa nyie.
Ndio.
Tena mjitulie na mjitulize vizuri, mtulize na michonyo yenu vizuri kisawa sawa. So mnatembeza michonyo kama vile mmepakiwa mishkaki kwenye pikipiki za. Mimi wananikera basi tu mwanamke.
Haya, ungekuwa una uwezo wa kufanya kitu chochote ungemfanya nini? Ukiachilia mbali kuongea.
Kumfanya nini?
Yaani ungekuwa na uwezo wa kufanya kitu kingine chochote ungemfanyaje?
Hey. Hajanipata vizuri.
Dawa yake inachemka.
Dawa yake inachemka. Dawa yake ipo jikoni inachemka vizuri tu.
Basi message sent and deliver.
Imfikie na aelewe na aache.
Sasa.
Atafute bwana wake akae waongee wale watoto, sio kutafuta mabwana za watu.
Sasa imefika hiyo.
Mama Amina jelo, Amina buku, Mama Amina jelo, Amina buku jelo.
Wapi? Chenda mbali. Hapo hataki. Jamani. Mama Amina je? Pambe za Uswazi.